Kopi sera zetu ni vizuri, lakini wanashindwa kuzitekeleza ipasavyo. Sisi tunahitaji tuwekeze kwenye elimu, watoto wetu wapate elimu iliyo bora. Hivi sasa watoto wanamaliza darasa la saba hawana elimu iliyo bora. Ndugu zangu, lazima tuwekeze kwenye elimu, na madiwani wanajitahidi kwa kadri ya uwezo wao, kwa sababu wao wanaongoza serikali ya halmashauri tu. Serikali kuu ndiyo yenye uwezo mkubwa zaidi wa kushinda uchaguzi huu, ili tujiweke vizuri katika kushinda chaguzi zinazokuja za serikali ya vitongoji, vijiji na mitaa. Na mwaka 2020 tuweze kuhakikisha wizi uliofanyika na Mkuchika kuweza kupenya kuwa mbunge, safari hii hamna wizi kama huo. Tutapeleka mbunge atakayesimamia haki sawa kwa wananchi wote. Ndugu zangu, tupate sio tu halmashauri, tupate wabunge kanda yote ya kusini, tupate serikali kuu, tuweze kutekeleza kwa vitendo sera za haki sawa kwa. Tunapozungumzia haki sawa kwa wote, tunazungumzia haki za huduma za afya. Na washukuru madiwani kwa jitihada wanazozifanya katika huduma za afya, lakini tunahitaji serikali kuu iwekeze zaidi kwenye huduma za afya. Inasikitisha, kwenye bajeti ya mwaka huu, bajeti ya Wizara ya Afya imepungua badala
Network shida, nilipo hapa. Tuma kwenye nani SMS.
haki sawa kwa wote ni haki kujenga kinga ya mwili, kujenga maungo yake. Ikiwa mama mjamzito na mtoto mchanga wakikosa lishe bora, mtoto hajengi ubongo wake kama Mwenyezi Mungu alivyomjalia. Mtoto hajengi kinga ya mwili, mtoto hajengi maungo yake. Tunapozungumzia haki sawa ni kwa wote, ni pamoja na kuhakikisha kwamba serikali inajenga mazingira ya kina mama wajawazito wote kuweza. Kuna mtoto anachagua azaliwe na nani hapa? Kuna mtu anayechagua baba na mama atakuwa nani? Kama jamii, kama nchi, lazima tujenge mazingira ya kuwapa fursa watoto wote waweze kuwa na afya njema, waweze kupata lishe bora, waweze kupata elimu iliyo bora. Haki sawa kwa wote lazima zianzie kwa watoto wetu. Tujenge jamii inayomjali mama mjamzito, inayomjali mtoto mchanga, inayotoa huduma za msingi kwa watoto wachanga, kwa kina mama wajawazito. Kuna wazee ambao wametoa mchango mkubwa kwenye jamii yetu. Hali ya maisha imekuwa ngumu, wazee hawana pa kushika. Lazima tuwe na serikali ambayo inaweka utaratibu wa wazee wetu waweze kupata pension katika uzee wao, wa kuweza alau kupata mambo muhimu. Watoto hawana kazi, hawana chochote, hawawezi kuwasaidia wazee wao. Lazima kama jamii, kama serikali ambayo ina nia safi ya kupambana na umaskini.